Katika kipindi cha leo tutaangazia jinsi ya kuwa na upendo wa kweli. Mpenzi mtazamaji, upendo wa kweli ni hisia ya kina na ya dhati inayohusisha kujali na kuthamini mwingine kwa hali ya upekee kabisa. Kwa hiyo sasa, ili uweze kuwa na upendo wa dhati kwenye mahusiano yako ya mapenzi, kuna vitu kadhaa ambavyo unatakiwa kuwa navyo. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuwa nacho ili uweze kuwa na mapenzi ya dhati katika uhusiano wako wa mapenzi ni kujitolea kwa dhati. Uwe na kitu kujitolea kwa dhati. Hapa kwenye kujitolea kwa dhati kunazingatia hali ya kujitoa kwa moyo wako wote na wakati pia. Yaani unafanya kitu kwa maslahi ya wote. Maslahi yako yanakuwa nyuma ya maslahi ya mpenzi wako. Yaani kipaumbele chako ni mpenzi wako. Haupo kwa ajili ya kufifisha ndoto zake, bali upo kwa ajili ya kusimamia na kuendeleza kile anachokiamini. Hali ya kutamani mafanikio ya pamoja na kuvumilia changamoto mbalimbali katika mahusiano yako ya mapenzi ni kitu pekee ambacho kitakufanya wewe uweze kuwa na upendo wa kweli. Kitu cha pili unachotakiwa kuwa nacho ili uweze kuwa na upendo wa dhati kwa mpenzi wako ni kuheshimu mipaka. Upendo wa kweli siku zote unaheshimu mipaka, si kwa ubaya bali ni kwa uzuri tu. Hii ni kwa sababu kila mmoja anahitaji nafasi yake. Yaani kila mmoja kwenye mahusiano ya mapenzi ana haki ya kuwa na nafasi ya kufanya mambo yake kwa uhuru. Kuheshimu mipaka kunajumuisha kuzingatia maoni ya mwenzio, hisia za mwenzio na nafasi ya mpenzi wako. Ukiheshimu mipaka, umemheshimu mpenzi wako. Ukiheshimu mipaka, umeheshimu hisia za mpenzi wako, umeheshimu nafasi ya mpenzi wako, umeheshimu maoni ya mpenzi wako, kitu ambacho kitakufanya uendelee kumpenda mpenzi wako kwa kumuona bora kila itwapo leo, na yeye atakupenda maradufu. Kitu kingine ni unatakiwa kuonyesha uaminifu. Unajua, uaminifu unabeba vitu vingi ndani yake, na upendo wa kweli unahitaji msingi wa uaminifu. Yaani unatakiwa kuwa mkweli ili uweze kuaminika. Kwa kufanya hivyo, utaimarisha uhusiano wako wa mapenzi kati yako na mpenzi wako. Kwa kumalizia, kitu kingine ambacho unatakiwa kuwa nacho ili uweze kuwa na upendo wa kweli ni kuwa mwelewa na kuwa na huruma. Unajua, wakati mwingine upendo wa kweli hutokana na mtu kuwa mwelewa na kuwa na huruma kwa mpenzi wako, hasa katika zile nyakati ngumu na changamoto mbalimbali ambazo mnakuwa mnazipitia katika mahusiano yenu ya mapenzi. Hii ni Bright Views Romantic Channel, na kukumbusha kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza zaidi na zaidi. Mimi na wewe tuonane katika vipindi vinavyofuata. Asante.